Ni kwa mara nyingi tunatazamia hatari nyingi kutoka anga. Anga ni kubwa ambalo hakuna binadamu aliyewahi kuthubutu kuona wala kujua mwanzo na mwisho wake ni upi. Anga limekuwa adui kwa maisha ya wanadamu wengi, na bila shaka milipuko ya aina nyingi inatokea katika anga. Vimondo na mawe mengi katika anga yanasafiri kwa kasi kubwa mno. Kuna the black holes, na yote haya ni hatari iliyo kubwa sana kwa uwepo wa dunia. Lakini vipi kuhusu kakitu kadogo? Hebu tuchukulie mfano sindano ya kawaida ya kushonea nguo. Itakuwaje pale sindano ndogo ya kushonea nguo itakapoachiwa katika anga na kuanza kukimbia kwa kasi ya mwanga moja kwa moja katika uso wa dunia? Kutokana na sayansi, hakuna kitu chochote chenye sifa ya kuita mada kinachoweza kusafiri kwa kasi ya mwanga, ama niseme kwa kasi kubwa. Lakini wanasayansi kutoka NASA wamejaribu kufikiria ni majanga gani yanaweza kutokea kama sindano ndogo inayosafiri kwa kasi ya mwanga kuelekea katika uso wa dunia. Wacha nami niingie katika utafiti huu. Leo utajionea mwenyewe ni kwa jinsi gani kakitu kadogo kama sindano kinavyoweza kuwa ni hatari kwa dunia ikiwa vinasafiri kwa kasi iliyo kubwa, yani ya mwanga. Hakuna siku nyingine, ni siku ya leo utajifunza kitu kigeni kabisa kuhusu mwisho wa dunia. Dunia sayari yetu, kila kunapokucha inavamiwa na vitu vingi kutoka anga. Na kwa mara nyingi vitu hivi hatuvitambui kwa sababu huishia kuungua katika anga. Kwa muda mwingine vitu kutoka mbingu hufanikiwa kuingia katika anga la dunia, na vinaposafiri hutoa kelele kubwa utazani ndege za vita, yani fight jet. Chukulia mfano kimondo cha Chelyabinsk, ama kile kimondo ambacho wanasayansi wanaamini kilisababisha kiama kwa dinosaurs, yani mijusi mikubwa ya kale. Ukweli ni kwamba ukifanya ulinganishi wa kasi ya vitu vyote katika anga na ulimwengu wote, basi utabaini vitu vyote vinasafiri kwa kasi ndogo mno. Mfano, kimondo cha Chelyabinsk kama nilivyokieleza hapo awali, kilikuwa kinatembea kwa kasi ya kilomita 60 mpaka 69,000 kwa saa, ambayo ni sawa na maili 37,000 mpaka 43,000 kwa saa. Ebu vuta picha. Siku moja unapata habari ya kutisha kutoka wanasayansi ya kwamba kuna kitu kidogo kisichofahamika kinaelekea katika uso wa dunia kwa kasi ya mwanga. Itakuwa ni bure na nikupe pole kama utafikiri hakuna kitu cha kuhofia hapa. Kitu hiki kinaweza onekana ni cha kipuuzi, hususani kwa mtazamo wa haraka, walakini madhara na matokeo yake yatakuwa ni ya kutisha. Jambo kubwa hapa ni kasi. Narudia, jambo kubwa hapa ni kasi ya sindano. Kwa mfano, gari linalotembea kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa litakapo mgonga mtu hatokufa, bali kama gari likiwa linasafiri kwa kasi ya kilomita 65 kwa saa moja, litakapo mgonga mtu anaweza kufa ama kupata majeraha makubwa mno. Inakadiriwa mwanga unasafiri kwa kasi ya kilomita 300,000 kwa sekunde, ambayo ni sawa na maili 186,000 kwa sekunde. Kwa hakika hii kasi ni kubwa mno. Kwa ukawaida mianga yote inayoonekana kwa mionzi ya umeme yote inasafiri kwa kasi ya mwanga, huenda pia mawimbi ya mvutano, yani gravity. Wanasayansi wanaamini vitu vyote vyenye uzito ulio mkubwa haviwezi kusafiri katika kasi ya mwanga, bali vinaweza kukaribia kidogo tu. Mfano, kasi ya protoni inakaribia ile kasi ya mwanga ilipojaribiwa katika kifaa cha Large Hadron Collider. Sasa nini kinaweza kutokea pale sindano inapoelekea katika uso wa dunia kwa kasi ya mwanga? Ama tunaweza chukulia kipande cha mchanga Kiujumla kitu chochote ambacho ni kidogo mno. Urefu wa sindano ya mkono ni milimita 35, yani inchi 1.4, na upana wa kichanga kikubwa hufikia mpaka milimita 5 ama inchi 0.1. Ukifanya ulinganishi na kile kimondo cha Chelyabinsk, upana wake ulikuwa ni mita 20 ama futi 66. Hakika utofauti ni mkubwa. Kwa mantiki hiyo, siku zote ukubwa haujalishi. Kitu kidogo kutembea katika kasi ya mwanga kina hatari kubwa mno, kwani hakitaweza kuzuiliwa na nguvu ya namna yoyote ile ama kulipuka. Mara zote nguvu ya uharibifu inayosambaratisha vitu vikubwa huwa ndogo ama kutokufanya kazi kwa vitu vidogo. Basi hivyo sindano itakuwa ikisafiri misri ya atom zinazosafiri katika anga. Lakini hatari iliyo kubwa si sindano, bali ni nishati inayozalishwa na sindano, yani kinetic energy. Naomba nisikuchoshe na mahesabu, kwani hivi punde tutapata majawabu. Tuchukulie mfano. Nguvu ya nishati inayozalishwa na punje ya mchanga kwa kasi ya mwanga ni sawa na nguvu ya nishati itakayozalishwa na kitu chenye uzito wa tani 100 kuanguka kutoka ghorofa ya 15 kwenda chini. Yaani hapo ni kama ule mnara wa Uhuru kuanguka kutoka sehemu yake mpaka kina cha maji. Sasa vipi kuhusu ile sindano ya mkono itakapokuwa inaelekea katika uso wa dunia kwa kasi ya mwanga? Je, kutakuwa na muda watakaopata wanasayansi kujua nini kinajiri? Kwa hakika ni ngumu kusema. Mwendo wa sindano kwa kasi ya mwanga itakapofika katika sura ya dunia, nguvu nishati yote itakayozalishwa itabadilika kuwa mlipuko, na ile nguvu itakayoachiliwa itakuwa ni sawa na ile nishati ya bomu la nyuklia lenye kilotani 43. Kama unakumbuka lile bomu liitwalo Fat Man lililodondoka pale Nagasaki lilikuwa na nguvu ya nishati kilotani 21. Hebu chukua biki yako na fanya kulinganisha, kisha niachie majibu yako katika komenti. Kati ya uwezo wa sindano na bomu lililochafua mji mzima wa Nagasaki, kipi kingekuwa ni tishio kubwa zaidi? Ili tuelewe ni uharibifu wa aina gani sindano ndogo inayosafiri kwa kasi ya mwanga inaweza kuyaleta, inabidi tuchague mji wa kuoneshea mfano. Mfano, New York. Ni wapi pengine ile sindano inayosafiri kwa kasi ya mwanga itapiga ama kuangukia kama siyo Manhattan, sehemu ambayo alien wengi katika filamu za kizungu hutokea hapo. Likiachiwa atomic nuclear bomb sehemu kama hii lenye nishati ya kilotani 43 sawa na ile ya sindano, hakuna mtu wala jengo litakalo salia. Watu na vitu vyote vilivyo ndani ya kilomita 4 kutoka tukio havitasalia. Kwa wale watu waliopo nje na kilomita 4, baadhi ya watu watakufa, nyumba zitaharibika na wengine wataumia. Tukichukulia mfano zaidi, watu wote wa Hell's Kitchen wataungua miili yao kwa digrii 3 mwili mzima. Hifadhi kuu za miji zote zitakuwa zimeungua. Wacha ninyamaze kwa sababu kuna baadhi ya wanasayansi wanaamini watu ambao watakuwa ndani ya kilomita 1.5 kulizunguka tukio kuu watakufa ndani ya mwezi mmoja. Ingawa bomu la sindano linaweza kupenyeza mpaka chini ya ardhi na kuacha mashimo makubwa kutokana na mlipuko wake. Ndiyo, hata ule mnara wa Uhuru utaanguka mpaka kwenye maji. Vipi kuhusu mawimbi makubwa? Kuna taswira nyingine ya jinsi gani sindano inaweza kuleta madhara katika dunia. Taswira hii si ya kisayansi, lakini matokeo yake ya kushangaza. Naamini unataka kuyaona. Sindano itakapoponda ardhi, mawimbi kama mawingu yatasambaa na kutanuka katika ardhi. Na kutokana na msuguano kati ya sindano na ardhi, ardhi itapandisha joto na kuzalisha cheche kama moto. Joto litazidi kupanda mpaka dunia itapandisha joto. Na kwa sekunde moja tu dunia itakuwa imepata joto kiasi kwamba hakuna kiumbe aliye hai ambaye atakuwa hai.
Nishati itazidi kuwa kubwa mno mpaka itazidi uwezo wa gravity ya dunia. Ebu fikiri maana halisi ya swala lote hili, yani mlipuko utatokea. Kabla hujafumba macho usione nini kinachojiri, dunia itasambaratishwa kama vumbi. Mfumo wote wa jua utabadilika milele, eti kwa sababu ya kijisindano kidogo tu. Ni kutoe shaka, hali hizi zote ni za kubuni, hivyo kuna msimamo mbadala wa nini kingine kingeweza kutokea. Baadhi ya wanafizikia wanaamini kutokana na nishati kubwa itakayozalishwa na sindano, basi sindano ingepenyeza moja kwa moja kutoka dunia na kuendelea katika safari yake, pengine kutokana na kugusana na ujiuji wa moto katikati ya dunia, matetemeko ya ardhi yangetokea kidogo na wanadamu wangeweza kuendelea kuishi. Sasa itakuwaje pale sindano itakapoacha ardhi na maji na kumdondokea mtu kwa kasi ya mwanga? Uwezekano wa jambo hili kutokea ni mdogo, lakini bado upo. Sindano kukudondokea ingefananishwa na ule mnara wa uhuru ulioko New York, yani Statue of Liberty, kukudondokea kichwani kutoka ghorofa ya 15. Hakika hapo ingekuwa ni ngumu kupona. Walakini kama kinetic energy, yani nguvu nishati ya sindano itakuwa kubwa na mwili ukafanya kuifyonza, hakika utalipuka. Mara zote fizikia ni somo lenye ugumu na hila nyingi, yani physics is very tricky. Kutokana na nishati kubwa na saizi ndogo, fizikia inaamini sindano itakapofikia katika uso wa ngozi itaachanisha kilichopo mbele yake na kutengeneza kitobo chenye usawa kutoka mwanzo mpaka mwisho wa njia yake. Na kwa mantiki hii, sehemu nyingine zote za mwili hazitahisi maumivu yoyote. Joto la mwili la mwathirika litapanda, walakini hakuna ogani yoyote ya mwili itakayoharibika, bali mpaka pale kidonda kitakapokuwa. Wacha nijaribu kufanya ufupisho. Hivi inaleta mantiki kuogopa sindano inayosafiri kwa kasi ya mwanga? Naamini kila mmoja wetu ataamua binafsi. Lakini pia naamini wenye upeo wa tofauti watakuja na suluhisho la swala hili. Kama umeipenda video hii, ipe alama ya kidole. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe katika chaneli hii. Gusa alama ya kengele mapema zaidi ili kupata taarifa ya video mpya nzuri zenye kuvutia zinazokusubiri katika kila wiki.